Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya leo Jumanne.
Kisha na mtoto ulio naye unamgusisha mafuta.
Kumbuka kwamba ilikuwa ni ibada ya kushika vazi la kinabii, na ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha.
Usikubali ulioko naye hapa akakosa mafuta.
Twende tukazungumze na watu wa Mungu waliopata nafasi ya kuwepo hii leo hapa ibadani kuzungumzia kile ambacho na namna walivyofunguliwa katika ibada ya leo.
Yes, taratibu,
Tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Karibu hapa. Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Veronica Michael.
Veronica Michael, ni kwa namna gani leo umefunguliwa katika ibada hii ya kushika vazi la kinabii?
Kwa kweli leo nimemwona Mungu amenitendea.
Amekutendea
Ndio.
twende taratibu kabisa.
na umejiandaa pia katika kongamano ambalo linaanza kesho Kilima Moja.
Tunamaliza zoezi sasa hivi, ni kugusa na
Amina, amina. Nimejiandaa vizuri pia
Na utakuwepo.
kuondoka, ni kugusa na kuondoka.
nitakuwepo na wakaribisha watu wote ambao hawajafika maeneo haya wakanyage Ukombozi.
Yes.
Hebu alike watu watatu ambao wanakutazama kupitia Ukombozi TV waweze kuhudhuria kesho katika kongamano.
Amina.
Kwa majina hapa, nani na nani unatamani wahudhurie?
Namuita Amina ahudhurie kwenye kongamano na Eva na Justina.
Ndio. Asante, ubarikiwe sana. Na Bwana Yesu asifiwe. Baba, kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi? Kutoka Kitefu. Ni kwa kiwango gani umeona Mungu amekufungua hii leo katika ibada iliyokamilika ya kinabii?
Kisha mtoto anapata mafuta. Aliyeshindwa mafuta toka watoto wadogo au wakubwa, unainama kidogo, anagusa na kidogo.
Ndio. Kwa hiyo umepata amani. Kesho ni kongamano, umejipanga kuhudhuria kongamano?
Yes. Huyo hapo tena mayai, inama kidogo apate mafuta huyo.
Kwa hiyo utakuwepo Kilima Moja. Ualike watu watatu ambao unatamani kesho uambatane nao kuja Kilima Moja.
Huyo hapo mwingine.
Ndio.
Watoto wote wasikose mafuta. Hilo ndio taifa letu la kesho.
Ubarikiwe sana. Namna hiyo mtazamaji, tunaendelea na mahojiano hapa ukumbini na ndivyo ambavyo tunaendelea kuzungumza. Dada, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Pita hapa dada. Tunaendelea mtazamaji na mahojiano hapo ukumbini. Kumbuka kwamba hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya leo Jumanne, ibada ya kushika vazi la kinabii. Tunazidi kuzungumza na watu wa Mungu ambao wamefanikiwa na wamepata nafasi ya kuhudhuria hii leo ibadani.
Usiondoke bila kupata mafuta. Hakikisha unapata mafuta ndio uende salama.
Yesu asifiwe. Dada, karibu hapa. Unaitwa nani, kutoka wapi? Felista, kwa sauti kidogo. Leo umefunguliwa kwa kiwango gani katika ibada ya kushika vazi la kinabii?
Wamama, naomba mwasaidie watoto.
Kwa kiwango kikubwa sana umefunguliwa na umejipanga kuhudhuria kongamano siku ya kesho.
Hakikisha kidole chake kinagusa mafuta. Ndio.
Hebu alike watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV na wao waweze kuhudhuria kufunguliwa kama utakavyofunguliwa siku ya kesho kwenye kongamano. Ndio, asante, ubarikiwe sana. Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano hapa ukumbini. Kumbuka kwamba hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya leo siku ya Jumanne.
Taratibu, taratibu,
Tunazidi kuzungumza na watu wa Mungu ambao wamepata nafasi ya kuwepo hii leo hapa ukumbini. Tutazungumza na wengi sana ambao unaona, na zoezi linaloendelea kwa sasa ni zoezi la kupaka mafuta
taratibu, zoezi linaenda taratibu vizuri. Watu wote usiondoke bila kupata mafuta.
ameyaombea. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Haya ni mafunuo, kesho yatakuwa ni mengine.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Usikubali kipengele hata kimoja ukakikosa leo.
Lai, leo umebarikiwa kwa kiwango gani?
Leo ni leo, ya kesho Mungu atakuja na mengine.
Unavuka kwa kiwango gani mara baada ya ibada hii kutamatika?
Hakikisha mafunuo ya leo unaenda nayo sambamba.
Umevuka kwa kiwango kikubwa.
Usije ukaikosa hii fainali.
Kesho ni kongamano, alike watu watatu kuhudhuria kwenye kongamano Kilima Moja.
Ukikosa hii fainali, basi utakuwa wewe ni mshiriki ambao umesindikiza wengine. Siwe mshiriki wa kusindikiza, kuwa mshiriki ambaye unafikia kilele.
Ndio. Utakuwepo. Asante, ubarikiwe, uamke salama, uwepo kwenye
Kuanzia sasa uchumi unautoa shimoni. Mwachie tu sasa. Aha. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Eh? Mimi nataka pesa zake, alafu nataka na ndoa. Haraka.
Sema hatumpi pesa, hatumpi pesa, mume tumemfungia kule,
Memfungia? Memfungia wapi?
tumemfunga, tumemfunga, tumemfunga.
Ili iweje? Ili iweje? Amwachie. Kawambia nani kwamba mwachie? Shikisha mkono wake kwenye vazi lako.
Eh?
Tuache.
Eh?
Atakuwa na msaada kwa ile familia.
Atakuwa na
Atainyanyua ile familia.
Eh?
Atainyanyua ile familia atakayeenda huko.
Atainyanyua?
Ile familia ni maskini. Atainyanyua na kuiombea. Hakuna.
Ah. Sasa mbona nyie ni familia mnapambana naye?
Miaka 16.
Miaka?
Miaka 16. Hakuna kwenda huko.
Miaka 16. Mmemfungia hakuna kwenda huko. Eh?
Hakuna kwenda.
Hakuna?
Hakuna kwenda kule.
Hakuna?
Hata takataka.
Hakuna kwenda huko eh?
Haendi.
Hakuna?
Haendi.
Eh?
Hataki tumwache.
Eh?